Sofia Kashenge ni mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu, na kama mnavyoona kwenye maonyesho haya tumekuja kuonesha hali halisi ya wakala wa mbegu ilivyo kwa sasa, na tumeleta angalau vifaa vyote ambavyo vinatumika katika uangalizi wa mbegu bora wa ndani wa ASA. Lengo letu ni kuboresha. Swala la uzalishaji wa mbegu ni kipaumbele kikuu cha Wizara ya Kilimo, na kama mnavyoona bajeti ya serikali imereflect kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini. Lakini uzalishaji wa mbegu sio kitu cha muda mfupi, kwa sababu tunafanya kazi na taasisi tatu. Lazima awepo TARI kama mgunduzi, awepo TOSCI kama regulator, lakini sisi ni wazalishaji wa mbegu zote ambazo zinazalishwa na TOSCI, na tuko ni Wizara ya Kilimo na ni taasisi ya serikali. Swala la uzalishaji wa mbegu sio kitu cha muda mfupi, kwa sababu utafiti unachukua muda na sisi wazalishaji pia tunachukua muda. Lakini tunaamini kabisa kwa mikakati iliyopo sasa hivi chini ya Wizara ya Kilimo, tumepewa majukumu kuhakikisha swala hili la uzalishaji wa mbegu linaanza kupungua na linapotea ndani ya miaka 3. Kwa hiyo kama mlivyoona maelekezo ya serikali yalivyotoka ni kwamba tuhakikishe basi tunaongeza uzalishaji wa mbegu nchini. Kwa hiyo sisi kama wakala kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi sisi kama sisi katika kuzalisha mbegu, lakini tunashirikiana sana na private sector, makampuni binafsi. Tuna jukumu la pili la kuhamasisha makampuni ili wazalishe mbegu, na sisi tunafanya kazi Tanzania nzima na kupitia mashamba ya serikali ambayo iko kwenye ekolojia zote za uzalishaji wa mbegu nchini. Kwa mbegu yote inayotoka TARI, kituo cha utafiti, inafika kwetu, tunaipeleka kwenye mashamba takriban sasa hivi yamefika 16. Mwanzoni miaka 4 ya nyuma ilikuwa mashamba 8, lakini sasa hivi tumeongeza mengine yako mashamba 16. Kwa hiyo katika haya mashamba sasa tunatumia kuzalisha mbegu ambazo zinawafikia wakulima kwa bei ambayo ni nafuu. Lengo letu kuhakikisha kwamba mashamba haya yanaongezeka ni kwa sababu unapoweka uzalishaji wa mbegu kwenye shamba ambalo liko karibu na wakulima ni rahisi sana pia na gharama za uzalishaji zinapungua. Sisi wakala tunazalisha product nyingi. Kwa mwaka jana tulizalisha mbegu za aina mbalimbali takriban 47. Hii inatofautisha sana na makampuni binafsi, kwa sababu makampuni binafsi wengi wanazalisha mbegu ambazo zina faida kubwa. Wengi utakuta wanazalisha mahindi, wanazalisha wengine mboga mboga, lakini sisi wakala mbegu yote, na ndio maana mnaona hapa katika meza yetu kuna mbegu za aina nyingi. Hakuna kampuni yoyote ambayo unaweza ukaitembelea ikaonesha mbegu za aina nyingi. Kwa hiyo tuna mbegu kuanzia za mboga mboga kama mnavyoona ziko takriban aina 12 tunazalisha za mboga mboga, mbegu za mazao ya nafaka, mazao ya mafuta. Lakini sio hivyo tu, tunaboresha sana uzalishaji wa mbegu wa ndani. Na ndio maana mnaona tuna kitengo cha maabara ya mbegu ambayo kimekamilika kwa vifaa vyote. Kwa nini? TOSCI wanavyo na sisi tunavyo. Tunajihakikisha ubora kwa ndani, alafu ndani ya mbegu zinazozalishwa wakala, then tunapeleka TOSCI. Ili mbegu yote tunaipeleka TOSCI tunahakika kabisa imefikia ubora tunaohitaji. Ndio maana unaona kabisa tuna maabara pale ya kuangalia ubora na usafi wa mbegu, tunakuja tunaifanyia majaribio ya uotaji, ndio mbegu hii inaenda kwa wakulima. Kwa hiyo sisi ni taasisi ya serikali na tunawakaribisha watu wote waweze kupita kwenye banda letu, waweze kuona taasisi ya serikali inavyofanya katika kuhamasisha na kuzalisha mbegu bora za serikali. Sasa maagizo ambayo amesema Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba tuongeze uzalishaji wa mbegu na kuongeza target ya uzalishaji wa mbegu. Na hili limejibiwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba tuko katika utaratibu au mkakati wa kuweza kufikia haya malengo na kuongeza zaidi. Kwa hiyo na ameeleza kabisa kwamba maeneo ya kuzalisha mbegu sasa hivi wizara ni kipaumbele na yanaendelea kuongezwa ili kuhakikisha mbegu zinapatikana kwa wakulima. Mahitaji yetu ya mbegu kwa kweli ni makubwa. Kwa takwimu zilizopo sasa hivi Tanzania nzima tunahitaji almost karibu tani 187,000. Na upatikanaji tukiangalia kwa wote tunaozalisha tu takriban tani 46,000. Kwa hiyo kuna gap kubwa, na hii sio kwa ASA peke yake, kwa wazalishaji wote nchini. Lakini sisi tunashukuru kwa uwezeshaji wa serikali tumeweza kuongeza uzalishaji wa mbegu, na hata mwaka huu tumeweza kufika takriban tani 3,130 ambazo tukijumlisha na makampuni mengine ambayo wanazalisha ndani ya ASA tumezalisha takriban tani 45% ya uzalishaji wa mbegu nchini.